Bwana, kitu ambacho haufahamu ni kwamba Mungu haui. Sijui kwenye maandiko yako umepokea vipi, lakini Mungu haui. Anafahamu siku ya kufa, ana uwezo wa kukurudisha usife na kukulinda, lakini pia ameruhusu viumbe hivi vitatu vikuue. Tutatumia maandiko yako hayo hayo na nimekuwekea caption hapo. Ya kwanza kabisa, mtu ameruhusiwa auwe au ajiue mwenyewe. Kwa hiyo kiumbe wa kwanza ni mtu. Ndio maana wewe unaweza ukachukua kitanzi ukajitundika ukafa, ukajishoot ukafa, lakini unaweza usijishoot ukaishi ile siku. Na ndio maana kuna sheria katika amri 10 za Mungu kwa wale wa Kristo wanafahamu kwamba imeandikwa usiue. Na kuua au kujiua ni dhambi kubwa ambayo kuna moto wake special umeandaliwa kwa watu ambao wanaua. Kwa hiyo Mungu anafahamu binadamu ataua, ndio maana adhabu yake imewekwa. Wa pili ni roho wa mauti. Nilipozungumza roho wa mauti, dini nyingine wanaweza sifahamu sana, lakini Wakristo wanafahamu roho wa mauti ni roho ambaye ametaka tu kuchukua uhai wako. Ukiangalia simulizi nzima ya Ayubu inaonyesha jinsi shetani alivyokuwa anahangaika kuitoa roho ya Ayubu, lakini Mungu akasema usichukue roho yake tu. Alifahamu kwamba roho huyu wa mauti anaweza akachukua roho ya Ayubu, kwa hiyo alimkataza. Hivyo roho wa mauti anaweza akachukua roho ya mtu. Na hivyo tunaona kupitia ajali, magonjwa yasiyoelezeka na matukio ya kushangaza. Lakini kiumbe wa tatu ni malaika wa kifo. Anafahamika kwa jina la Azrael Kiyahudi, Israeli kwa Waislamu, Samael kwa lugha ya Biblia ya zamani kabisa. Malaika wa kifo anatumwa kabisa na Mungu mwenyewe. Chukua roho ya huyu, ya huyu, ya huyu, muda fulani na saa fulani.